Swali la pili anasema ya kwamba hapa anasema kwamba swali la pili B, kwani zile dalili za kuwakaripia wavaa vibaya ilikuwa anawalenga waleo ambao hawajaumbwa? Dalili za kuwakaripia wavaa vibaya zilikuwa zinawalenga wanawake wa sasa ambao walikuwa hawajaumbwa zama hizo? Hili ni swali la kwanza. Kabla kuja kulijibu swali hili, niongezee nukta pale. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ile ilipokea Imam At-Tirmidhi. Ile hadithi inasema, hadithi ya Sa'id ibn Zaidi ibn Amr ibn Nufail asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma taraktu ba'di fi nnasi fitnatan adarra 'ala ar-rijali min an-nisa, sijaacha baada yangu, itakayokuja kutokea baada yangu fitna inayowadhuru sana wanamume zaidi ya wanawake. Katika sharhi ya Tirmidhi Tuhfatul Ahwadhi Al-Mubarakfuri asema kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma taraktu ba'di, ma taraktu ba'di, asema wa innama qala ba'di. Kwa nini Mtume amesema sijaacha fitna baada yangu, fitna kubwa baada yangu? Kwa nini amesema baada yake wakati wanawake walikuwepo zama zake? Asema lianna kaunahunna fitnatan adarra ala lianna kaunahunna fitnatan adarra dhaharat ba'dahu, lianna kaunahunna fitnatan adarra dhaharat ba'dahu, ni kwa sababu imekuja kudhihiri fitna ya wanawake wakathibitikiwa na kwamba wao ni fitna inayowadhuru wanamume zaidi, ni baada ya Mtume kuondoka. Na akasema Al-Hafidh Ibn Hajar, inna alfitnata bin-nisa'i ashaddu min alfitnati bighairihinna. Katumia istishhadi ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, wamepambiwa wanamume. Kwa hiyo tendo la kumili hubu shahawati, kupenda matamanio, matamanivu, kupenda matamanio ya wanawake, hili ni pambio waliopambiwa wanamume. Kwa hiyo mwanamume yote yule ambaye yuko na shahwa, huyu yuko na maumbile aliyopewa na Allah, na sio umbile la kawaida. Amepambiwa. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisaa, hakika wamepambiwa watu kupenda matamanio ya wanawake. Asema faja'alahunna min aini shahawati wa badaa bihinna qabla baqiyati al-anwa'i isharatan ila annahunna al-aslu fi dhalik. Hakusema eti matamanio yaliyotokamana na wanawake, amejalia kwamba wanawake wenyewe ni matamanio. Hawa wanawake wenyewe ni matamanio. Na akaanza hubu shawati minan nisa wal banin wal qanatir al muqantara, ametaja vitu pale, lakini ameanza na mwanamke. Mali ikaja baadaye, watoto wakaja baadaye.
Ndio anasema kwa nini ameanza na mwanamke hapa? Ndio anasema wabadaa bihinna qabla baqiyati al-anwa' isharatan ila annahunna al-aslu fi dhalik. Ishara anakuashiria kwamba wewe mwanamke ndo asili ya matamanio, hivi vingine vinakuja baadaye. Shona, hakuna mwanamume anaweza akaishi bila mwanamke. Mwanamume mzima, nakusudia mzima, huyo hayupo. Kwa hiyo hadithi hii ikaja kuungana pia na ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya hulwatun, dunia ni tamu, rangi ya kijani, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mustakhlifukum fiha, amewajalieni kuwa makhalifa, amewarithisheni hiyo dunia. Lakini lengo na madhumuni atazame mtafanya. Asema fattaqu dunya wattaqu nisaa, iyokopeni dunia na muwakimbie wanawake, muokope wanawake. Hizi dalili zote za umuhimu. Kuwakimbia sio kuwakimbia tu kwa kutoishi nao, hapana, si hivi. Fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisaa, fitna ya kwanza ya wana wa Israeli ilikuwa ni kwa wanawake. Lengo na madhumuni qiyasi mursala, qiyasi mursal kisitumike, hilo lengo na madhumuni. Tayib, twende katika swali lake B. Asema kwani zile dalili za kuwakaripia wavaa vibaya ilikuwa anawalenga wanawake ambao hawajazaliwa, yani wanawake wa leo. Kwanza Sheikh, ningekuomba kama nilivyoomba mwanzo, maneno unakwenda unayatoa, jaribu sana kuyawekea mabano ili asije kafahamike tofauti. Unaposema wanawake walikuwa wanavaa vibaya enzi hizo, moja kwa moja mtu anatasawur kuvaa vibaya tulikokuwa nako kwa sasa hivi. Leo mwanamke mapaja yanaonekana, paja zote zinaonekana, anatembea barabarani. Mwanamke leo anatembea na chupi tu na anda na chupi na sindilia basi barabarani, anatembea na chupi na sindilia basi. Na wewe uko Ulaya bila shaka unayaona. Asiyaona katika mitandao anayaona katika jamii, na mitandao ndo ashaddu. Hakuna tena mavazi kwa mwanamke, ni uchi wa nyama. Laiti tutasema jamani, tufanye sensa Waislamu. Siku moja shekhe akae msikitini awaambie maamuma, jamani, msitoke wanamume, tunataka tutazame simu zenu, muone aibu zitakazotoka hapo, muone filamu za video za ngono zitakazokuwa katika hizo simu. Uchi wa mwanamke sasa hivi hauna tena hadhi kwa sasa. Kwa hiyo unaposema kuvaa vibaya, hebu jaribu kuweka mabano, watu wakuelewa na kusudia kuvaa vibaya vipi. Hili nalo lizingatie, kwa sababu isije watu wakachukua picha ya sasa, hata wanawake wa zamani walikuwa wanavaa vibaya, aya zikashuka. Kuvaa vibaya vipi? Uvaaji waliokuwa wanauvaa huko hivi sasa tukiwalazimisha wanawake wavae kama jinsi walivyokuwa wanavaa huko kabla kushuka zile aya, watapiga kelele pia, watapiga kelele pia.
Tukisema tutue kama Waarabu kama ulivyosema mwanzo, maana Waarabu hawakuwa wanaruhusu mke wake, Mwarabu yote mke wake aende akasimame mbele za mahafali za wanamume, yuko anazungumzia na kuhutubia. Waarabu hawajawahi kukubali hilo, pamoja na ujahilia waliokuwa nao, walikuwa na ghira ya hali ya juu, hawakuwahi kumruhusu mwanamke. Mtu amruhusu mke wake anasimama mbele jukwaa za wanamume, yuko anakata mauno pale. Wallahu almusta'an. Tayib, swali lako liko hivi. Nataka nilijibu swali hili kwa mfumo huu ufuatao. Swali la pili